Safari ya Marekani ya kwake Harmonize ni safari ambayo huenda italeta matunda makubwa sana, kwa sababu juzi tu tumeona alikutana na Rotimi na huenda lolote likatokea kati yake yeye na Rotimi. Apart from that, amefanya collaboration na Bobby Shmurda, lakini this time around ameingia studio na mwanetu ambaye amewahi kuwa chini ya record label ya We The Best Music, lakini pia amewahi kuwa chini ya record label ya Cash Money. Mshikaji anaitwa Mavado, yeah, mshikaji ambaye aliwahi pia kufanya collaboration na French Montana, you feel me? Ni mshikaji ambaye amefanya collaboration kubwa worldwide na kuwepo under hizo record label ni kitu kikubwa. Mtu kama huyo anasikilizwa kwenye nchi ambazo Harmonize bado hajaanza kusikilizwa, so Harmonize kufanya collaboration na huyo jamaa kwake ni kitu kikubwa, kwa sababu anaenda kupenetrate kwenye soko ambalo back in the days alikuwa ha penetrate au alikuwa hasikiki. Nazungumzia kwenye nchi ambazo Harmonize hasikiki, kwa mfano Marekani penyewe anasikika kwa uchache sana, so mshikaji itampa nafasi Harmonize kuendelea kupata mashabiki kule na nchi ambazo ni zile za Kilatini pia mshikaji anasikilizwa sana maeneo hayo. Kwa hii ni hatua kubwa kwake Harmonize, kwa sababu baada ya hii kolabo kutoka na makolabo mengine ambayo ameyafanya wakati huu huko Marekani, huenda ikaenda kufungua njia za macollaboration mengine makubwa, lakini pia tuzo na kupata nafasi ya kuperform kwenye majukwaa makubwa. So safari ya Harmonize kule nchini Marekani plus one na tour yake I Am Single Boy Tour sio tu ya kwenda kuperform, lakini pia ni kwenda kuvuna collaboration kubwa. Go by the name El Nino the Golden Poison Voice.